Bwana, wana Simba wana matumaini madogo sana Simba yao. Wewe unaionaje Simba leo South Africa?
Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli na hicho ndo ninachokiona.
Na wewe kwamba Simba atoboi.
Atoboi maana 90% wale jamaa wajanja wajanja. Wazee wa mbuzi, wazee wafupi. Simuona wewe mwenyewe game imepelekwa Amani kule mechi ya kwanza. Mambo yamekuwa mazito. Game da ingeisha vizuri tu ile. Leo angekuwa anaenda kutembea kule kwa Madiba. Ila sasa kilichotokea kule hamna maagano, wale si wachawi wachawi wazee wa sasa wameenda Zanzibar kule, ule mji wa Kiislamu ule.
Wewe unamaanisha
Wakafeli kidude wamepata. Kidude chenyewe mchongo.
chawi haupandi ndege.
Umeona sasa mbuzi Sauzi wataendaje mbuzi?
Kule hawezi.
Mbuzi Usomalini wanaenda mbuzi, utapeleka mbuzi Sauzi? Kwa hiyo
Wanasema Fadlu anacheza nyumbani, kwa hiyo mbinu zote anazijua.
sawa, na wale ndo wapo kwao sasa. Wale jamaa na wenyewe ndo wapo kwao sasa. Umeona, kwao kinachotokea mimi naona kama Simba anaenda kucheza kama alivyocheza kipindi cha pili hapa nyumbani. Isee leo atalitia aibu taifa kwa kweli, maana da wale jamaa wale kipindi cha pili kuna kitu nilikiona kabisa.
Shughuli hapo.
Kabisa, nilikiona kile kitu, basi tu mipango haikukamilika. Ila kama watacheza kama kipindi cha pili walivyocheza mechi ya kwanza, aisee watatutia aibu wale jamani.
Unaziona ngapi Simba anachakaa pale?
Kwa sababu Simba anaweza akala chuma tatu. Yaani kwa sababu kwanza wale kwa sababu wale jamaa wana furaha ya nusu wenyewe, ile mwaka robo inawauma sana, mwaka robo nusu sasa.
Tatu supu.
Kwa hiyo wamenenepa. Wewe umeona wengine wanalialia mjomba. Kubwa Simba linalia.
Tena hawaamini.
Hawaamini.
Kwani kama wao wameshatimiza malengo.
Pale yani wamenenepa nakwambia. Wamenenepa. Yaani sio kutimiza malengo, wamenenepa kwa sababu ule wimbo ulikuwa unaimbwa mtaani wameufuta. Kwa hiyo wanaamini kwamba hapa tulipo hata kama itatokea namna gani au sio, hakuna lawama. Na zile kauli za kutengeneza sijui timu sijui nini siku hizi zimewekwa huku pembeni huku.
Wamezisahau. Kwa sababu timu inashinda.
Umeona sasa. Ile kauli hatujajua mwisho wake lini kwamba sasa hivi tuko vizuri.
Unavyoiona Simba endapo ita qualify, itakuwa kuna furaha kweli pale Jangwani, maana nasikia Yanga wanaiombea mabaya sana Simba.
Mjomba, wewe ukizungumzia furaha au sio? Yaani uweze ukazungumzia furaha kwamba Simba kashinda Yanga afurahi. Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hawa ni wapinzani na huu upinzani hauwezi kuisha. Upinzani unazidi, yani haupungui.
Lakini Yanga sanaongoza ligi, ana wasiwasi gani?
Ligi sio tatizo, sio tatizo. Huyu anatakiwa kwanza kule akafe ili mdomo mdomo arudi hapa. Tusiwe sawa, yani tusifanane. Kwa sababu yeye anachokitaka afike ile pointi ambayo tulifika sisi.
Alafu iwe leo.
Na tuwe level ili aje aongee. Sasa yeye amesema analileta.
Na ndio hicho kinachouma.
Umeona sasa? Yuko semi final anasema analileta jamaa.
Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ameonyesha at least ana kitu ambacho anaweza kufanya kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kupanda chochote. Wewe unamuonaje Elie Mpanzu?
Yule Mpanzu yule. Yule Mpanzu mzuri ila hana msaada. Alafu yule hajaanza kupigwa misumari. Wale watampiga misumari yule atakuwa anazurura kama kibu. Wenzie wenyewe watampiga misumari.
Pale pale Msimbazi pale.
Sasa wale watoto wenyewe si wazito wote wale.
Kina nani? Kina Chasambi?
Sio kina Chasambi, yule Chasambi mweupe tu. Simuona yeye mwenyewe yupo na Rastamani.
Deka.
Hachezi, yeye mwenyewe anakaa nje. Wapo watoto pale wazito wale pale kina Zimbwe Junior wenyewe wanyama wale wenye timu yao. Wale ndo watakaomfanya yule kitu kibaya.
Wanaweza kumfanya kama yao, maana yao nasikia mpaka msimu na
Simuona yao Kwasi Shedrack Kiboka wote sasa hivi wazurulaji huku kwetu. Wanazurula tu, ina maana ile misumari ile.
misumari.
Ila hii misumari ya huku kwetu hii kwao wale jamaa walikuwa tishio. Wale wamewapiga misumari wale watoto. Si hatupigane misumari sisi.
Kwa yani huwaombei chochote Simba.
Simba aise bana, mimi kwa upande wangu ase nitakuwa muongo. Wale jamaa wafe tu. Wafe tu.
Wewe umetia huyo.
Huyo mtoto huko anakuja anacheka cheka huyo.
Huyu naye huyu naye bana, mambo vipi bwana?
Una chochote cha kuongea mdogo wangu?
Poa poa.
Wewe wanakuita nani bwana?
Wananiita Salum.
Ni shabiki wa? Na wewe ni mnyama?
Msimbazi Simba.
Hebu niambie Simba yako leo unatarajia kitu kweli pale kwa Madiba?
Inashinda leo Jumatatu.
Chuma tatu kwa sufuri. Kwa hiyo unamaanisha nani anafunga magoli matatu sasa?
Elie Mpanzu Kibisawala.
Yote matatu? Okay, umemtoa nani yule kijana wenu yule wa kukosa magoli dakika za nyongeza yule anaitwa Ahua.
Achana naye. Achana naye. Achana naye.
Lakini anacheza.
Anacheza ndio.
Hamko na Che Malone Fondoh, lakini aliumia Chamou Karaboue na sasa hivi anavaa Simba. Unaona leo kweli pale nyuma pako salama?
Usalama upo.
Hebu niambie unakuwaje usalama pale wakati hawa watu wagonjwa?
Hawezi kuwa wagonjwa kwa sababu timu yetu tunaiamini, atakayeanza yoyote tu.
Anaweza kupasua. Una Fabrice Luamba Ngoma, una Okejepha, una Kagoma. Nataka viungo wawili, tunaondoka na kina nani na nani?
Ngoma na Kagoma.
We, Okejepha amekuja kutembea pale Simba.
Lazima akae benchi kwa yule mtoto Kagoma, lazima asugue.
Umesikia Noma anataka kuondoka Yanga. Leo wanaweza kumpa nafasi ili aachane na hiyo biashara.
Noma.
No.
Aweza akamweka benchi sasa kapteni Mohamed Hussein.
Shabalala.
Ndio mwenye mikoba.
Yule ndo mwenye mkoba.
Lazima muone Simba yake.
Yule ndo mwenye Simba. Wewe unamaanisha kwamba twende na Zimbwe tuachane na Noma. Noma baadaye tukishashinda.
Lazima.
Okay, unaiona Simba inacheza fainali.
Tunacheza tena na kombe tunabeba kabisa.
Mbuzi mmeenda nao mbuzi.
Jamaa anauliza eti mbuzi wamesafiri
Mbuzi tutakutana nao Benjamin Mkapa.
kwenye fainali. Kwa sababu nasikia mkifuzu mnamaliza nyumbani.
Kule ugenini na kutafuta sare, Benjamin Mkapa kuja kula chuma mbili.
Imeisha.
Safi, imeisha.
Noma sana.
Kelele kwenu au mnakeleka?
Wanakeleka.
Huo ndo ubaya ubwela. Huo ndo ubaya ubwela.